TwendePamoja kwa matokeo ya haraka.
TwendePamoja, pamoja na Rais Samia.
Mtazamaji, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, amedhihirisha kuwa ni kiongozi anayewajali wananchi wake. Hebu sikiliza hii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameelekeza kupunguzwa kwa tozo zinazotozwa na taasisi mbalimbali katika bidhaa za mafuta zenye thamani ya shilingi bilioni 102 kwa mwaka kwa lengo la kupunguza bei za mafuta ili kuwapa unafuu wananchi. Mheshimiwa Samia ametoa maagizo hayo Oktoba 5 mwaka 2021 wakati alipokuwa akipokea taarifa kutoka kwa Waziri wa Nishati Mheshimiwa Januari Makamba kuhusu utekelezaji wa maagizo aliyoyatoa kwa wizara hiyo kupitia mwenendo wa biashara ya mafuta na bei zake hapa nchini.
Mama Samia, Rais.
Utekelezaji wa maagizo hayo umeenda sambamba na marekebisho ya kanuni mbalimbali zinazohusiana na tozo na yatachapishwa katika gazeti la serikali tarehe 5 Oktoba mwaka huu 2021.
Twende pamoja, tukaungane na rais pamoja.
Rais Samia amechukua hatua hii ili kukabiliana na upungufu wa bei za mafuta katika soko la dunia ambapo kwa muda mrefu imekuwa ikipanda kwa kiwango kikubwa na kuathiri watumiaji wa bidhaa hiyo hasa wananchi hapa nchini. Kongole Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa hatua hii ya kumjali mwananchi. Ama kwa hakika kazi inaendelea.
TwendePamoja kwa matokeo ya haraka.